One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online kwenye mic dude kama DJ kufanya makeke kwenye kamera director Saka. Na kwa unavana niko na Mama Zuu na kwa napiga naye mastori kama na hivyo. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Kama ka.
Tunamshukuru Allah ndugu yangu.
Yeye anasemaje kaka?
Mungu anasaidia, tuko poa.
Na kwa umetupia kinoma noma imewaka ise.
Ah, kawaida. Kumbe nimewaka mwanangu. Alafu mitumba yote hii hapa mwanangu.
Unatisha sana.
Mitumba yote.
Unataka kawaida yangu napendaga drip check sana siku nyingi na leo kama Zari nimekutana na wewe labda juu chini shilingi ngapi?
Ah, vyote hapa ambavyo nimevaa gharama ni 50,000 peke yake.
50,000.
Sema tu kiatu huku ndo kidogo bei ghali 70.
70.
Lakini hapa kuanzia hiki hapa chini cheni nini gharama hivi vyote bei ni hiyo 50,000.
Uhakika? 120,000.
Hapa.
Tukisema tuanze hesabu moja moja zitaenea kabisa.
Yaani ukisema tuanze moja moja inaenea.
Ese, unatisha sana.
Yeah.
Labda tumekuta kwenye mazingira, unazungumzaje kuhusiana na sherehe ya siku ya leo ya Roy?
Sherehe ni kali sana. Sema tu sherehe sijaipenda kwa sababu uhuru wa watu umekuwa mwingi sana, ila sherehe ni kali.
Yeah. Sherehe ni kali.
Ya, ni kali sana.
Na labda ni kitu gani chengine ambacho hujafurahia ama hakijakufurahisha kwenye sherehe ya siku ya leo?
Utaratibu wa watu kujiachia na vibe la uwanja.
Ese, kumbe unatisha sana.
Ya.
Labda leo kuna kitu ya kufurahisha, tungetamani hata ushauri kidogo kwa ma DJ wetu hapa kwetu Nyarugusu Camp au Checheni.
Na?
Tungetamani ushauri kidogo kwa ma DJ wetu wawe na utaratibu.
Ah, madj wanakuwa tu na utaratibu kwenye shughuli kama na hizi. Unajua kitu kinaonekanaga kikubwa kadri ya vile mnavyokuwa mnakiweka nyinyi wenye kitu chenu kiwe kikubwa. Ah, ukiangalia vizuri sherehe kama nini, sherehe ya master. Lakini sasa hivi mimi mmoja nataka niondoke kwa sababu kuona jau linakuwa nyingi hapo, si unaona tena. Kuna watu hawawezi wakataka usogelane nao, lakini sasa hivi wanakufikia kiurahisi. Sasa inakuwa ni too much ya.
Yes. Labda tuende upande wa kazi yako unaoifanya na watu wameikuzia kutokana na kazi yako. Kazi yako inaendaje mpaka sasa?
Ah, mimi ndugu yangu nashukuru Mungu kwa sababu ana bless. Sasa hivi napiga hatua kubwa, naingiza pesa na watu ambao natumikisha kwenye kazi zangu kidogo wanani bless pakubwa. Kwa namshukuru Mungu na namshukuru sana kwa sababu kuna vitu navifanya vizuri.
Yes. Habari ambazo zilivuma muda mrefu kuwa sijui akaunti yako ilikuwa imefungiwa, labda unaweza kutuambiaje?
Ah, akaunti yangu mimi ilikuwa haijafungiwa, bali nilikuwa nimestop kutokana na familia, lakini sasa hivi nishakuwa sawa.
Sasa hivi uko free.
Ya.
Unaandalia kitu gani watu ambacho kitakuja kusisimua kambi au kutikisa kambi mazingira hapa Kigoma?
Natoka nje, huko nje ambako naenda, vitu ambavyo naenda kuvifanya havijaruhusika mimi kuviongelea. Kwa hiyo nina wiki moja naenda nje.
Kala kitu kikubwa.
Ya, ni kitu kikali na ni kolabo kubwa sana kwa sababu kiupande wetu sio Bembe hiyo itakuwa kolabo kubwa.
Kolabo kubwa ya watu wa nje huko.
Ya.
Sasa unatisha sana kaka.
Asante sana Blaze.
Labda tungependa tujue lifestyle yako unavyoishi kwa siku. Wewe ukitaka kuchomoka siku moja unaenda yani kwenye sherehe waga unapenda kutupia kilo ngapi labda?
Kama kilo ngapi kuzitumia kwa kitu gani?
Yaani kama unataka kutoka unaenda kwenye sherehe unataka kuvaa nguo nini, macheni nini, unajua mwanaume shingo bwana.
Ndio.
Labda unataka kuvaa kei ngapi, elfu ngapi kama hivyo.
Ah, mimi kama mimi vitu vyangu sio vya bei sana. Kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza kutokupendeza, sipendezagi na vitu vya bei.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniangalia kama hapa cheni yangu hii nimenunua Karume.
Yeah.
Kipindi nipo Dando nilikujaga nimenunua.
Yes.
Hii cheni hapa nimenunua shilingi 20,000. Yeah.
Yaani kwa hiyo waga hutaki kuvaa vitu vya bei ghali.
Kwa hiyo ukiangalia vitu vyangu mimi sio vya bei ghali. Labda mkanda ndo nimeupata kwa 30.
Yeah.
Labda hivyo. Lakini na kiatu, lakini vitu vyangu mimi sasa ni mitumba.
Na labda kuna watu ambao waliniuliza sana kwenye comment kwenye interview mwisho ambao tulifanikiwa kufanya na wewe. Mbona waga tujamuona mke wake wa Kifaru vipi?
Wewe acha hayo mambo, achana nao. Achana nao mwanangu, ukisikia mambo ya mke, waambie hayahusiani na mambo ya mitandao yapo.
Kazi
Mimi najua madhara ya kumweka mke wangu public kwenye mtandao wa kijamii. Ndugu yangu, hata na ukija ukioa usimweke mke wako public kwenye mambo ya kijamii.
lakini unaye yeah.
Sababu sikia, mimi nimeoa ndugu yangu. Na
One Day Yes TV Online. Sisi.